Mutua is my immediate, is the former governor of Machakos County. Najua kwa serikali yenu, lakini mnipatie tu nafasi asalimie watu.
Mwene museo mavinda onthe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri, viongozi tofauti walio hapa, Mheshimiwa Rahab Mwiu namuona yuko hapa na wengine. Nimefurahi sana kurudi hapa Machakos. Namwambia mama asante kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea. Thank you very much. Na mambo manne nitaongea kwa njia ya upesi sana. Mimi nikiwa hapa nafurahi kwa sababu huu ndio mkutano wangu wa kwanza kuwa hapa Machakos tangu nilipoondoka kuwa governor. Kwa hivyo mimi naona niko homecoming, nimerudi hapa nyumbani na mkutano wa kwanza. Na nimefurahi tuko hapa kwenye stadium ambayo tulijenga na mwezi mmoja, na nimeangalia maendeleo yanaendelea vizuri, na Madam Wavinya anafanya kazi nzuri, anaendeleza kazi mahali niliachia ndio tuweze kusonga na mbele. Mheshimiwa, kuna mambo mengi ya maendeleo, na mimi kama mfumo wa maendeleo Chap Chap tunataka tufanye mambo ambayo yataweza kuwasaidia vijana kwa sababu kuna shida nyingi. Na hapo ndio nakurejeshea asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi kuwa waziri wako wa mambo ya kigeni. I want to say thank you on my behalf, my family's behalf, and for the people of Machakos and Ukambani. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba nikiwa waziri wako nitafanya kazi. I'll go overseas and get investors to come to this country so that we can have jobs for our young people. I'll work hard to get jobs for young people here, waende ng'ambo wakafanye kazi, wapate pesa, watume pesa hapa nyumbani. Nitatafuta scholarships, watu wetu walio hapa wapate scholarship, waende ng'ambo waweze kusoma. Nitafanya kazi ile umenipatia ndio Kenya pia ipate manufaa mengi kutoka kule ng'ambo. Jambo la pili, Rais, ni kwamba lazima tuombee Kenya kwa sababu Kenya pia kuna hii shida ya kuvutana chini. Hakuna wakati, lakini kuna hadithi moja inapeanwa ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anataka kaa crabs kutoka East Africa. Akaenda akapeana kandarasi Kenya, Mozambique na Tanzania. Zilipoletwe zile za Tanzania na Mozambique zilikuwa zimefungiwa kwa box, za Kenya zilikuwa ziko open. Zikiwekwa ndani ya ndege, akauliza mbona hizi za Kenya ziko open zitatoka? Akaambiwa hapana, hizi ni za Kenya. Moja ikijaribu kutoka, ingine inaishika inaivuta chini. Tumekuwa na mfumo wa kuvutana chini sana. Wakati viongozi hapa clergy ambao nawapa heshima na wametuongoza vizuri sana wanasema ya kwamba kuna shida hapa Kenya na haswa hapo Ukambani. Ukweli usemwe, va Ukamba tena thina. Na itithite thina kwa ivinda yasa muno wangusanisyo kiima na kimena. Na andu kukinania kisando kwa ivinda yasa muno. Na vile imesemekana, kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu hataweza kuwaletea kitu kama hakuna muungano. Na madharau ya pesa nane watu waachane nayo. Rais, ulidharauliwa sana, sasa wewe ndio rais. Wengine waache madharau. We want inclusiveness. Haswa madharau yanauma ikiwa tuko madharau katika nyumba moja ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, we should be pulling together, holding hands together, fighting the enemy on the other side. Na hivyo ndio tutafanya, kwa sababu sisi tunataka watu wetu wakuwa wanasonga mbele kwa njia ambayo inafaa, na hapa clergy wataendelea kutuombea. Nikimalizia ni kusema ya kwamba nimeshukuru ya kwamba kumeombewa kule Sudan. We have a big problem in Sudan. I'm just looking at the reports. Bombing is escalating. We have about 3,000 Kenyans stuck in Sudan, and they are scared. They're in their homes. Nobody's leaving the house. And Your Excellency, I want to assure you and to assure Kenyans that we are aligned. We've talked to Kenya Airways. They are ready. If things get out of hand, to bring Kenyans back here. We are asking Kenyans, wherever you are, whenever you go overseas, please register with the embassy, because you don't know what will happen. The Kenyans who have registered with the embassy, we're in touch with them. The ones who did not register, we have a problem finding them. But we are going to give a number so that kama uko na mtu huko utaweza apige simu so that we know the state of the Kenyans. Na nikimaliza ni kusema ya kwamba mbele iko sawa. Kenya Kwanza has a plan.
Na sisi tukiwa ndani ya serikali ya William Ruto, I can assure you things will change. Na vile imesemekana, Kenya will never be the same again. Mbele iko sawa. Asante na Mola awabariki.
Asante sana, Mheshimiwa Rais.